Karibu Tuzo Online.
Wao wanavyonijua mimi na mimi nawajua wao.
Mnajuana?
Tunajuana. Wao si wananijua mimi na mimi nawajua wao. Tunajuana.
Disemba 25, heri ya Christmas kwa wale wote ambao wanaisherehekea siku ya hii leo. Karibu sana na sisi tunakupa zawadi ya Christmas kwa kujadili mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye soka. AFCON imepamba moto ya moto kwelikweli, mechi zinapigwa, mbungi inapigwa, huku mvua ikinyesha. Nipo na ndugu yangu Miraji. Taifa Stars imekwisha cheza na tumeona wapinzani wake pia tumekwisha waona, lakini pia kuna mambo mengine ambayo yanaendelea. Kitu gani mpaka hivi sasa Miraji kimekukosha kwenye michuano ya AFCON ambayo umeishuhudia mpaka kufikia hii leo, ikiwa ni mapumziko, hakuna mechi yoyote ambayo inachezwa?
Watu wamejipanga.
Yeah?
Watu wamejipanga.
Yeah.
Kila mechi kuitazama inakupa vitu vingi sana. Yaani kila mechi ambayo utaitazama inakupa vitu vingi sana. Unaona kabisa watu wamejipanga.
Bwana heri.
Alhamdulillah, nipo poa mzee wangu.
Swalama kabisa.
Alhamdulillah, kumekucha swalama kabisa.
Bwana, Taifa Stars tumeshacheza na wapinzani wetu wote tumeshawaona kwenye kundi.
Ndio.
Kiwango cha Stars kimekupa dira kusema kuna kitu tunaenda kukifanya kwenye michuano ya AFCON mwaka huu.
Kwa mchezo wa kwanza tuliocheza na Nigeria, ni kweli tumepoteza, lakini timu ina mapungufu madogo. Unajua sisi tunashindwa kwenye ile misingi, ushanielewa, na tunashindwa kuandaa benchi la ufundi ambalo mrefu lipo tayari kwenda kushindana. Tunaandaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kile kitu ambacho tunachokipata, umeona, tunaamini kimejitosheleza kwetu sisi. Ndio maana tunasema tumejitahidi kwa timu kama Nigeria kutufunga 2-1. Lakini kama tungekuwa tunaandaa kwa muda mrefu na tunaliandaa benchi la ufundi la kutupa kitu kwa muda mrefu, jana tulitakiwa tuwalaumu. Lakini kwa sababu hatuna misingi ambayo ilikuwa sahihi ya kuandaa timu ya taifa ya mwendelezo na yenye ushindani, na hatuna misingi sahihi la kuandaa benchi la ufundi lenye ushindani la muda mrefu, ndio maana tunasema tumejitahidi.
Kwa kauli ya shemeji anasema sisi ni wazee wa zimamoto.
Tumejitahidi.
Shemeji Masaka.
Tumejitahidi. Si unanielewa? Lakini kama tungekuwa tuna misingi sahihi kama wanaofanya Morocco ya muda mrefu, walishai kufanyaga Senegali nyuma, walishai kufanyaga Mali nyuma ya muda mrefu. Tulitakiwa tuwalaumu wachezaji mpaka benchi la ufundi.
Imekuwaje
tunafungwa? Inakuwaje na kati sisi tupo tayari? Kama tunashindwa kumfunga Nigeria, huu tunaenda kukutana naye tena mbele. Unataka kama tunashindwa kuchukua pointi moja kwa Nigeria, unataka tukachukue kwa nani? Sijui unanielewa champion? Kwa sababu kila kitu tunaandaa kwa muda mfupi. Umeona? Na tunashindwa kuandaa kwa misingi sahihi. Umeona? Ya mwendelezo, ya ubora. Tumejitahidi.
Bwana, nje ya uwanja mimi kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenivutia.
Ndio.
Kuna baadhi ya mataifa ukicheki kwenye mechi zao nje ya uwanja unakutana na mashabiki wamevaa jezi zao za taifa, wana vibe kweli kweli, japo ni mbali na nyumbani kwao, lakini Unakuta nje wapo mashabiki wa kutosha.
Ndio.
Kwa Taifa Stars hilo sikuona vibe la mashabiki nje. Pengine gharama ni kubwa au kuna namna ambayo tungeweza kufanya tukapata angalau watu kadhaa wa kuanikiza kwenye mechi.
Ni maandalizi tu Tuzo, ndo tunarudi pale pale, ni maandalizi tu. Yaani kuna vitu vingine tunafanya tunaonesha kabisa kama hatupo tayari. Hatupo tayari. Tunapokuwa nyumbani hapa kuna baadhi ya mashabiki tunaona kabisa wanajitoa sana kwa Stars. Hata wale walistahili muona kusafirishwa, hata watatu, wanne, watano, sio mbaya. Waonekane tu. Muona, na si tuone kabisa ya wachezaji wetu wanavyofunga goli wanawafuata mashabiki wao. Ni mchezaji wa 12 hata kama wapo wachache. Lakini ndo tunarudi pale pale Tuzo. Sisi kila kitu tunapenda kufanya kwa muda mfupi. Hatuna maandalizi ya muda mrefu. Kama tungekuwa tuna maandalizi ya muda mrefu, national team, benchi la ufundi, hata kwenye swala la mashabiki, umeona kungekuwa kuna program maalum. Umeona? Sasa kama unashindwa kwenda Morocco au kama unashindwa kusafirisha mashabiki Morocco, si ndio? Sasa unataka kombe wapi ili mashabiki wasafiri?
Ambao patakuwa karibu.
Unataka. Sawa, litakuja nyumbani 27.
Tukiwa hapa hapa nyumbani.
Lakini kiukweli hata wachezaji wanajisikia faraja. Umeona wanapowaona, umeona mashabiki wamesafirishwa hata 10, 15. Sisi tunanielewa kwa sababu sisi uwezo wetu tunaujua. Umeona mashabiki wengi ambao tunaojulikana, vipato vyetu havipishani, tunavijua. Kiukweli hatuna uwezo wa kusogea pale. Umeona, lakini kama tungekuwa tuna maandalizi ya kutosha, lazima tungeshikwa mkono, tungesogezwa. Kwa hiyo hao mashabiki ambao wanaotoa maoni, umeona kwa nini?
Bado
Umeona hata watatu wanne hawakupata nafasi ya kusafirishwa. Mimi naungana nao.
La.
Naungana nao.
Sasa bwana ingetokea angalau wawili watatu bana wanikizo.
Yani li jambo litakiwa lifanyike. Umeona, litakiwa lifanyike. Wangechaguliwa tu kadhaa, kwa sababu wapo ambao wanaojitoa na sisi tunawajua kwenye national team. Wapo wanaojitoa kwenye national team na sisi tunawajua.
Yaani kuna mtu anaweza akachagulia bwana, wewe umepewa nafasi ya kwenda huku, wewe hauna kinyongo. Unajua kusema yes kwa anachofanyaga huyu aende.
Nikwambie Tuzo. Yaani hata kama ingekuja nafasi hiyo kwa national team, umeona, kwa ratiba yangu iliyokuwepo kwa sasa, kiukweli nisingekuwa na uwezo wa kusafiri. Lakini wapo watu, umeona, wanajitoa kwenye national team. Yaani kwa kuongea na vitendo wapo. Wapo. Kwa kuongea kama mimi na vitendo nao wanafanya.
Na vitendo na unaona.
Wapo.
Kila jambo la taifa yupo.
Kwa hiyo hata wale wangesafirishwa. Ila kwa mimi hata kama ningepata bahati kwa ratiba yangu iliyokuwepo kwa sasa nisingeweza kusafiri. Na ratiba kidogo ya kutafuta ugali hapa kati na nibanabana sana. Nisingeweza kusafiri. Lakini wapo ambao wapo tayari na wanajitoa na tunaona kwa maneno na vitendo.
Na kuna wengine bado wanasema sababu kuna mechi mbili hapa, kuna lolote jambo linaweza likafanyika basi watu wakaenda kuanikiza.
Ya, hayo ni maoni, hayo ni maoni, ndio maana mimi nasema naungana nao. Umeona? Mimi naungana nao, hayo ni maoni. Mimi naungana nao. Kwa hiyo kama inatokea nafasi kutazama hata mchezo mmoja kwenda kwa pasapoti wanajeshi wetu ni sawa, lakini kama inatokea nafasi kwa michezo yote ambayo iliyobaki, kama tutapata nafasi ya kwenda hatua inayofuata ni sawa vile vile. Kwa hiyo chochote kinachotokea kuhusu mashabiki, kama watapata nafasi kwa mchezo mmoja au yote miwili, na kama tumevuka au ya mbele ni sawa, mimi naungana nao. Naungana nao. Wapo ambao wanajitoa kwenye national team na tunawaona. Umeona, hata wale wangesafirishwa watatu wanne sio mbaya.
Bwana, kwenye eneo la goalkeeping Taifa Stars, Zuberi Foba watu wamempongeza sana, alionyesha kiwango bora sana. Lakini kwenye eneo hilo pia kuna pigo la Yakubu Suleimani, pigo ambalo linakuja kuathiri mpaka nyinyi Simba.
Ndio.
Naonekana amepata majeraha ambayo pengine hata kwenye michuano hii asicheze na akarudi hata huku Simba kukawa kuna hali ngumu. Eneo la goalkeeper hatuna wasiwasi.
Tumeona mchezo wa kwanza Foba kaonesha kitu. Kwa hiyo kikubwa tumuombee dua awe na mwendelezo mzuri, kwa sababu anapokuwa na mwendelezo mzuri anaonesha, umeona kama Tanzania tupo tayari, sio, unanielewa, naye mwenyewe umeona anajipambania namba zake kama yupo tayari. Foba ana kiwango bora sana ukiangalia katika michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa, maanake kwenye ngazi ya vilabu Foba kaonesha, umeona kwenye shirikisho hatua za awali, umeona kaonesha, umeona ligi ya ndani kaonesha, kwenye michezo midogo mpaka mikubwa.
Hata mbele ya Manula, mbele ya Fofana.
Mchezo wa mwisho kakae golini tuliocheza nao sisi Simba tunafungwa 2-2. Foba kaonesha kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa tumuombee dua awe na mwendelezo mzuri na Mwenyezi Mungu amuepushe na majeraha. Umeona, inawezekana ndo wakati wake ukawa sahihi. Umeona, kutoka Azam kwenda kwenye hatua nyingine ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo mimi nampongeza bwa mdogo. Ukiangalia umri unaruhusu, umeona, na ukiangalia wachezaji wengi wa sasa hivi, umeona, wanaonesha akiwa bado wenye umri mdogo. Kwa hiyo hata yeye, umeona, anatakiwa aoneshe na mwendelezo mzuri akiwa na umri ule. Kwa hiyo mimi namuombea dua Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kwa kila lile jambo ambalo yeye analiona lina faida kwa taifa na lina faida kwake yeye.
Majeraha haya ya Yakubu Suleiman yanakuja kuasili Simba. Na inaonekana kama kuna harakati zimeanza za kutafuta kipa mwingine. Amebaki Hussein Abel Kamara naye ana majeraha, Yakubu ana majeraha. Kwenye eneo la goalkeeping Simba imekuwa kama mna mkosi hivi msimu huu.
Tusubiri ripoti ya madaktari tuone Yakubu naye atakaa kwa muda gani, umeona, kuuguza majeraha yake, alafu tutarudi tena.
Sasa hivi hatuwezi kuhukumu kwa sababu bado hatujapata ripoti ya madaktari iliyokuwa kamili kama tuliopata kwa Kamara. Tusubiri ripoti ya madaktari, alafu tutarudi tena tuzo. Si unanielewa? Alafu tutarudi tena kujadili sasa wapi hasara, wapi faida. Yeah.
Sawa. Bwana, baada ya mechi pale kuna clip nimekutana nazo. Ulisema nisikuulize lakini nikasema ngoja sijui wewe mwenzangu umekutana nazo mashabiki. Baada ile ya mechi ya mashabiki pale kuna baadhi ya mashabiki wanalalamika kweli kweli kama wamekosa haki zao, sijui huyu kapata hela nyingi, huyu kapata hela hivi. Yaani imekuwa fulani.
Unajua tuzo, dunia tunaweza kusema imeharibika au inaharibika. Umeona kichwa cha habari kwa matukio ya dunia kuharibika, umeona, au kuendelea kuharibika ni swala la pesa.
Haijawahi kumwaminisha mtu.
Umeona? Na watu tunakosa uaminifu kwenye swala la pesa, na kuna watu wanakosa uaminifu kwenye swala la pesa. Swala la pesa linahitaji uaminifu sana. Ndio maana ukiangalia dunia sasa uaminifu wapo wachache sana na wa kuwatafuta sana. Kichwa cha habari ni swala la pesa. Umeona? Watu wanapoteza maisha, watu wanarogana, ni swala la pesa. Watu wanauza ubingwa, ni swala la pesa. Sio, unanielewa? Na kwenye mkusanyiko wa watu wengi kama vile na kiasi ambacho kinachojulikana kwenye swala la pesa,
Kila mtu anajua hapa imetokea kiasi
lazima yale mambo yasikie. Lazima yale mambo yasikie. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaomba wasifike mbali zaidi. Wasifike mbali zaidi. Kuna baadhi Kuna baadhi ya mashabiki nimewasikia wametoa maneno makali sana.
Yamalizwe kifamilia.
Umeona? Na haswa mashabiki wa upande wa Yanga wameongea maneno makali sana. Umeona? Na wamenyoshiana sana vidole kwa hali waliofikia. Umeona? Na kwa ukubwa waliokuwa nao. Ushanielewa? Wanatengeneza kitu cha hatari sana kwa sababu wale waliongea, umeona, maana yake washaonyeshea vidole wenzao. Hivyo ushajiuliza wale wenzao kipindi ambacho wanakuja wanataka kuwajibu wale.
Hao wakaja wakajibu
nao wakaja wakajibu, nafikiri watajibu kwa ukubwa kiasi gani? Maana yake watazidi kuharibiana. Umeona? Na watatengeneza kitu kibaya sana. Maana yake itakuja kuonesha katika umoja wao hakuna hata mmoja mwaminifu kwenye swala la pesa. Kwa sababu hawa wameanza, hawa watakuja kufuatia kwenye kujibu. Kwa hiyo sio kitu kizuri, wakae chini wayamalize. Lakini dunia inaharibika. Umeona? Vijana wanaharibika. Umeona? Au vijana tunaharibika. Umeona? Kwenye swala la pesa. Pesa inahitaji uaminifu mkubwa sana. Na haswa kwenye mkusanyiko wa watu kama ule. Kwa sababu kiasi kishajulikana.
Kila mtu anajua
idadi mlokuwepo na kuna wengine wanaongezeka. Sasa mnatakiwa muwe makini sana ili msinyoshiane vidole. Kwa hiyo kwa hatua waliofikia isiendelee, wayamalize tu. Watazidi kuchafuana, alafu kwenye umoja wao itaonekana hamna hata mmoja uaminifu. Alafu watapoteza vingi sana vya kujenga kitaifa na kwa wao wenyewe binafsi. Umeona? Kwa hiyo wasifike huko, wasifike huko.
Lakini si ndo tunasemaga wazee wa misimamo bana, ukizingua na kuchana.
Ni sawa, lakini sasa misimamo umeona inatokeaga sana kwenye upande wao wao kwenye pointi tatu. Umeona, kusaka pointi tatu. Umeona, kusaka furaha, umeona, ya klabu yao. Umeona, ya klabu yao kwenye kusaka pointi tatu.
Sio furaha ya muhusika yeye.
Yeye sio furaha ya muhusika yeye kama yeye. Yaani ukisija kuja kusikiliza zile interview yote ni maisha binafsi. Sio maisha ya klabu. Sio maisha ya klabu, ni maisha binafsi. Ndio maana nasemaje wasifike mbali. Watu watawaogopa. Umeona kama pale sio poa. Pale ukizingua tu kidogo, hata kama kizungurukana utakuja kutajwa wewe. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo wasifike huko. Alafu kija kuangalia ni watu wazima, alafu vile vile ni maarufu, wanafuatiliwa na watu wengi. Watawagawa vile vile mashabiki wao. Wasifanye iko kitu. Yaani pale walipofikia wanatakiwa waishie pale pale, wasiendelee. Wasiendelee. Mimi nakwambia ukweli tuzo. Wasiendelee.
Pale pale walipofikia waombeane msamaha, wasameane, mambo yaishe, maisha yaendelee.
Upande wenu nyie turi mashabiki hamna wasiwasi, mlitoka pale mkapiga albadili.
Yaani kwetu sisi hata kama yapo wamemaliza kiutu uzima, ndio vitu ambavyo vinavyotakiwa. Hata kama yapo, sina uhakika kama kwetu sisi ni yapo, kwa sababu bado sijayapata kwetu sisi. Lakini kama yapo, wamemaliza kiutu uzima na vile ndio inavyotakiwa. Na vile ndio vinavyotakiwa. Umeona, kama mimi Tuzo sina uwezo wa kumfikishia taarifa, namsogelea wa karibu yake. Bwana Tuzo kazingua hiki hiki hiki, watu hatuishi hivyo.
Kamwambie fikishie.
Kamwambie kamfikishie ujumbe. Mimi nimeshindwa kumfikishia mwenyewe kwa sababu hii hii hii. Kamfikishie wewe mwanaye anakuelewa. Huo ndo utu, mnafichiana pale. Yeah.
Baada ya albadili wana Simba kila mtu amekuwa na maoni yake. Wapo ambao wanazungumza namna ambavyo imefanyika kwa uchache, wapo ambao wanazungumza kusema hivyo hivyo ilivyofanyika, muhimu imefanyika. Kila mtu amekuwa na maoni yake kwa wanasimba.
Ni ukweli, ni ukweli Tuzo, wala tusipepese macho. Na mimi nimeona baada ya kufanya mimi na wewe ile interview, maona ujumbe ulifika na majibu mengi sana yalikuja. Maona hata kama ya mafumbo, lakini unaona kabisa haya ni majibu yangu mimi. Maona mimi nilitaka nifikishe ujumbe na nashukuru Mungu ujumbe umefika. Maona ujumbe umefika. Wao kama wamejibu kwa kukejeli, kama wamejibu kwa kutukana, kama wamejibu kwa mafumbo, lakini ujumbe umefika. Tuzo, tuongee uhalisia. Tuongee uhalisia. Sisi tulikuwa tujui, wao ndo wametupa taarifa. Maona kama hili jambo tunalifanya na linawezekana, na nia kulifanya hili jambo ni hii, si ndio? Muondoe Shabani, yeye ndo alifungua kile kikao. Kuna wengi pale waliongea, si ndio? Katika wale waliongea, nitajie nani alikuwepo kwenye ile dua. Kwa hiyo wale wote walikuwa na udhuru.
Sijamwona siku ya dua,
Siku ya dua wote waliokuwa na udhuru. Muondoe Shabani. Ndio maana mimi nampa pongezi nyingi sana brother Shabani, alisimama kiume kwa sababu alikutana na mitihani mingi sana ya ndani na mpaka ya nje. Muondoe brother Shabani aliyofungua kikao. Kuna wengine waliongea pale. Nitajie katika wale wengine waliongea nani aliyokuwepo kwenye ile dua. Sisi si wanafiki, si ndio? Ujumbe unaweza ukafikisha kwa kulia, ujumbe unaweza ukafikisha kwa kucheka, ujumbe unaweza ukafikisha kwa comedy. Kikubwa ujumbe ufanye nini? Ufike. Mbona kwenye bonanza kupata dharura?
kila mtu alikuwa. Sasa dharura siazibishi,
Kwa sababu kule kulikuwa kuna mzigo, ndio maana nikakwambiaje? Hata idua kama kungekuwa kuna posho wangekuwepo. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wakubali wasikubali, ukweli ndio huo. Muondoe Shabani, mwingine nani? Wewe unavyofikiri kama katika wale waliongea, si ndio? Angetokea mmoja hapo Shabani kwenye interview angekosa kumtaja.
lazima angesema bwana, nilikuwa na ndugu yangu.
Sasa nilikuwa na ndugu yangu fulani, si ndio? Lakini anakuja kushangaa kabaki peke yake na watu ambao sio wale ambao waliongea kwenye maiki. Wapo ambao walikuwepo kwenye kamati, lakini sio wale maarufu waliotoka mbele. Natambua wale maarufu, umeona kuna mashabiki zao, umeona, na wanaunga mkono kupitia maneno yao, sijui unanielewa? Maana yake walikuwa nao pamoja. Sasa leo hii hauonekani, yule mshabiki wako unamweka kwenye alama gani? Mimi nimefurahi ujumbe umefika, ndio maana wamejibu. Lakini ukweli ndio huo. Ile dua kama ingekuwa ina posho wangekuwepo. Mbona kwenye bonanza kupata dharura? Sawa, wawili watatu walikuwa wangapi? Wameongea wangapi? Muondoe brother Shabani. Nitajie mwingine nani aliyekuwepo? Tuzo, tunashukuru ujumbe umefika na mimi nimefurahi kwa kunijibu.
Bwana, nimekumbuka clip moja hivi, alikuwaga ni Rais Magufuli nadhani, kuna meneja hivi anamhoji pale, hasa akakumbuka alikuwa na wenzake, ila anageuka, fulani alikuwepo, eti tujibu, anageuka yuko mwenyewe.
Watu bio.
Akitafuta meneja hapo, akitafuta simu msaidizi wa wapi hamuoni.
Tuzo, kuna baadhi ya vitu Shabani kavifanya, kapunguza tu ukali wa maneno. Umeona, unajua kuna kipindi lazima upunguze ukali wa maneno.
Tuzo, vikao vinakuwa siri, si ndio? Vikao vinakuwa siri, vikao vinakuwa siri.
Siri.
Huwepo siwepo, si hatujui kama ulikuwepo, sisi hatujui kama haukuwepo.
Haukuwepo. Ili mradi ni kikao ambacho kinafanyika siri.
Ni siri. Lakini kile mona kilichokuonesha wewe toka mwanzo ulikifanya, ukikufanya.
Kinachokuja kuonekana.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu Shabani kapunguza ukali wa maneno. Mimi nakwambia ukweli. Mbona? Na mimi ndio maana nikakwambiaje, isingekuwa ile mechi watu wasingepata maelekezo. Wajiulize kwa nini hao wote waliongea pale hawakutokea. Sio maelekezo hayo. Wajiulize, sio maelekezo.
Yaani kwa pamoja ilitokea wote wote
Ya. Wao wanavyonijua mimi na mimi nawajua wao.
Mnajuana.
Tunajuana. Wao si wananijua mimi na mimi nawajua wao. Tunajuana.
Bwana, hawa wanajuana. Mimi naishia hapo, endelea kuenjoy. Hii ni Tuzo Online.